Hata hiyo kulewa si makosa ikiwa utalewa kwa halali. Kuna kulewa kwa halali na kulewa kwa haramu. Naam, ikiwa hujui sirudi. Hapa tumemsikia Sheikh Walidi akituelezea baadhi ya mambo yanayopelekea watu kufika mpaka kuachana. Lakini na mimi ningesema nukta kubwa ya udhaifu tulionayo, hatusomi ndoa. Na sababu hatusomi ndoa kwa sababu hatujui umuhimu wa ndoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyo kwenye Sahihi Muslim asema, ma bunya bina ahabbu ila Allah subhanahu wa ta'ala min at-tazwij. Lau Muislamu yote ukamuuliza jengo gani bora katika Uislamu Mungu alipenda, akamwambia msikiti kweli, madrasa kweli, lakini Mtume asema ma bunya bina ahabbu ila Allah min at-tazwij. Hakuna jengo litakalojengwa analolipenda zaidi Mungu kama kujenga ndoa. Sasa ikiwa hili ni jengo la pendwa, leo hakuna mtu aweza kumuita bwana shekhe, wewe rafiki yangu, mimi nina nyumba nataka unijengee. Anajua mimi si kandarasi wala mimi si fundi mpiga mawe wala si hata si kibarua. Atatafuta fundi mahiri hodari amjengee ile nyumba yake kwa sababu isiporomoke. Lakini kwa nini kwenye ndoa hatutaki kutafuta kuisoma ile ndoa au kutafuta wa kutusomesha ile ndoa pande zote mbili? Lau kauliza waume na wake, nani kabla hajaoa alikwenda akasoma? So mimi nataka kujua ndoa ni nini. Jengine, je, talaka ni suluhisho la ndoa? Hii talaka imewekwa ndio suluhisho? Bila shaka jawabu si suluhisho, kwa sababu suluhisho ya kitu ni kubaki nacho kile kitu. Sasa wewe umekiacha ndio kimesuluhisha. Talaka ni suluhisho kwa waliokosa suluhisho. Sababu sisi hakuna katika Uislamu basi vumilia hivyo hivyo, makonde wewe vumilia, mume anaenda, mume mzinzi vumilia, mke mzinzi vumilia. Limekosekana suluhisho. Kwa hiyo ikawekwa talaka ni suluhisho kwa waliokosa suluhisho. Kwa hiyo kwanza tusitoke na lugha bana suluhisho yake, suluhisho hiyo ndoa yako mtalaka. La, suluhisho ni kitu kwamba kimesuluhu, kimechaendelea. Sasa hichi hakiendelei, ndio kimesuluhishika hichi. Talaka ni nini? Talaka ni kufungua fundo. Ile ndoa yaitwa aqdun nikah. Aqd ni kufunga. Wakati wewe unapooa, wenzetu Wahindi wana nguo yachukuliwa ya mume na mke ikafungwa fundo, maana yake haya sasa ishaunganishwa hii na hii. Sasa na sisi tunasema ile ni aqd, aqdul bai'i ni fundo tumefunga baina mwenye kuuza na mwenye kununua, na talaka ni fundo la fungwa baina mwenye kuoa na mwenye kuolewa. Hii ndio aqdi. Sasa talaka ni hal, ni kufungua lile fundo. Hili fundo lafunguliwa aina gani? Hili fundo lafunguliwa kwa kupitia ima talaka, ima kupitia fasakh. Hakuna njia nyingine ya tatu. Hili fundo la funguka, sikizeni vizuri hapa. Hili fundo la lililofungwa, nafikiri imefahamika hapa, sio kama nimezungumza kigunya. Lafunguka ima kupitia talaka kwa njia zake tutakazokuzielezea, au fasakh. Na kuna tofauti baina ya talaka na baina fasakh, kwa sababu talaka ni kufungua fundo la ndoa, fasakhi ni kuvunja ndoa. Fasakhi Si kuachana, ni kuivunja ile ndoa, nayo ina maelezo yake. Talaka kuna aina mbili katika mpangilio wa kuacha. Katika kuacha kuna mpangilio miwili. Katika kuacha kule kutumia tamko la talaka kuna sarihun na kinaya. Kuna matamshi ukiyazungumza hatukuulizi lengo, madhumuni, nia, la lile neno lenyewe, lile tamko lenyewe lishajieleza. Hii yaitwa sarih. Kwa ufupi, sarih ni kila tamko ambalo kwamba halihitaji tafsiri. Kinaya sisi tunaita fumbo, ni kila neno au tamko lahitajiwa kubainishwa. Umekusudia nini? Umemaanisha nini? Umelenga nini? Alafu talaka, bado sijaeleza hukumu ya sarih na hukumu ya kinaya, nimekupa vigawanyo. Alafu talaka kwa namna ya kuacha, ile kwa namna ya kuitamka ile talaka, kwa namna ya kuacha kuna talaka raj'i na kuna talaka bai. Yani kuna talaka rejea na kuna talaka bai. Talaka raj'i haina vigawanyo, ni talaka raj'i. Ni ipi nitakueleza. Talaka bai ni vigawanyo viwili, kuna bainuna sughra na bainuna kubra. Talaka kwa namna ya kuacha, kuna kwa namna ya kuitamka, ima ni sarih au ni kinaya. Kwa namna sasa ya kuacha ile talaka, waweza kumwacha mke wako talaka raj'i au talaka bai. Talaka raj'i kwanza ni sharti ya talaka mpaka iitwe ni talaka, iwe wewe ni mume, wewe mwenye kuacha iwe ni mume kwa yule unayemwacha, sababu hakuna talaka fudhuli. Mimi nimemwacha mke wako, mke wako hakuhusu wewe. Kwa hiyo kwanza yule unayemwacha awe kwanza ni mkeo, kwa maana lau watarajia kumuoa au utaozeshwa useme mimi sina haja naye nishamwacha, hakuna talaka hapa, haijapita talaka. Sharti ihakikishike kwamba huyu unayemwacha alikuwa kwako wewe akubalika sharia, kisharia kuwa ni mkeo. Namaanisha kuna watu wanaachana, kumbe kwanza hawajawa ni mume na mke, hawajaoana kwa lugha fasaha. Ima kuna khalal, kuna upungufu ulipita katika ndoa yao, namna walivyoozeshana, na hii pia nayo ni makosa. Wengine hawajui sharti ya kufungisha ndoa, nguzo za ndoa zipatikane mpaka ile ndoa iitwe ni aqdun sahih. Lakini anapokuwa huyu ni mume kwa yule anayemwacha, pili na yule awe ni mke kwa huyu mume, tatu iwe kuna na ahlia. Aweza kuwa ni mume, lakini je, ana ahlia ya kuacha? Kwa mfano kwetu madhehebu yetu ya Imam Shafi na jamhuri ya wanavyuoni, kuna watu waitwa ma'tuh au kwa lugha ya kihuku taira. Sijui ni huku pia mnaita taira, ndio hivyo hivyo, sijui kuna mashehe mataira. Taira ni mtu hana akili, hana akili kwa maana kwa matendo anayoyatenda hayakubaliki kwa huyo ana akili. Maana kuna wengine wanajifanya tu hawana akili, wanajifanya hamnazo, sisi waita hivyo, lakini la, huyu kazaliwa hayumo, ima yuko mbele au yuko nyuma, kachelewa kidogo.
Huyu hajakatazwa kuoa. Wajua kuoa kuna sababu mbili za msingi. Kuna kuoa lihaja, kuna na kuoa lidharura. Kuna mtu huozeshwa ni dharura, hana haja yeye. Lakini sasa ukiangalia huyu barobaro hajielewi elewi mambo ya miskini alionaye, pengine ni sister yake, anataka kufanyiwa usafi sehemu nyingine, haipendezi hata kama ni maharimu kwenda kuvuruga sehemu nyingine. Tutamtafutia mwanamke, ye mwenyewe hata hana habari ya wanawake, ni wasaidan wa hasura, hana hamu kabisa, lakini tutamtafutia mwanamke tumwambie njoo tukuozeshe huyo, angalau simamie baadhi ya usafi. Huyu tuambiwa tumemwozesha li dharura. Kuna mtu anaozeshwa lihaja, hana akili, lakini akipita mwanamke anampelekea mikono, baba huyu hatari, huyu hatari. Akiona wanawake anamiza mate, simwona na njaa, ana njaa yule mke. Huyu mtamwozesha lihaja. Na pande zote mbili, hata ukimwona mwanamke taira la kike, taira tu taira mwanamke, muone saa zote kujifikisha fikisha sehemu fulani, tutamtafutia mume. Na tahadhari, msiwatafute mataira wawili mkaozeshana mkapiga na meno kidogo, huyo kamuma mwenzake huku, huyo mtoto na kinofu hichi. Mtafutie mtu ambaye kwamba atasimama kwa maslahi na kwa haja. Sasa huyu aozeshwa, hili taira tumeliozesha, pengine taira kama hili limesikia sana, nimekuacha nimekuacha. Je, likisema nimekuacha imepita? Kasema kalima sariha, yani tamshi katika talaka, la yahtamilu ghaira talaq, hili tamko halikubali maana nyingine isiyokuwa ni kuacha. Lakini kwa kuwa hana ahliyatu tasarruf, hana ahlia ya kuweza kulitoa jambo kama hili, hawezi kuacha. Hata akiacha ni mume, imepita ndoa yake kisharia, katamka tamko lililokuwa wazi, lakini kuna kigezo kimoja kimemkataza nacho, ahliyatu tasarruf. Hafai kutasarraf katika masala ya talaka. Huyu huachishwa, haachi, wali wake ndo humsimamia. Idha iqtadat almaslaha, akaona taira ni hilo, kama alivyosema rafiki yangu kipenzi changu Sheikh Mziwanda, piga saa zote mkewe, piga saa zote. Ni kweli ampenda, lakini ana lazima wa kupiga. Hatamwambia mke stahimili makofi, tutamwachisha. Sasa yeye hawezi kuacha, lakini kuna mtu anakuja anaachisha, si aloa si mume, lakini kwa kuwa huyu ndiye walii wa huyu mwanamume, sharia ikampokonya huyu jukumu, ikampa huyu mzee wake au wali wake anayemsimamia yale mambo. Kwa hiyo tukiangalia kigezo cha kwanza, lazima awe ni mume. Pili, na yule lazima awe ni mke. Tatu, atamke matamshi ambayo kwamba ima ni sarihi au kinaya, kwa tutakapokuja kuelezea, awe na ahlia. Sharti nyingine, al-ikhtiyar, kafanya ye mwenyewe kakubali, yani adamu al-ikrahi bighairi haqqi. Sharti utie hii nukta, kwa sababu iko al-ikrah bihaqi. Boss kaja kwa mwanamke, amekuja kwa Sheikh Walid au Sheikh Mziwanda, mume wangu hataki kulala na mimi. Kwa nini? Basi tu hataki. Mume akiitwa, mimi sijisikii na yeye, tutamlazimisha mwache. Sasa atasema mimi nimelazimishwa, lakini kulazimishwa huku ni kwa haki. Au mume ni inin, yani ni mume kihaika, lakini maujudun kamadumin muthil kadiyatin turathu an shakhsin qutil, yuko yuko tu, la yuharriku sakina.
Haya, kwa wale walikuwa wakitazama Channel 10 anaitwa mpenzi mtazamaji. Yaani kwa ufupi hula kwa macho, na vingine Mungu hakuviweka vilio kwa macho. Kuna chakuliwa kwa macho na kwa midomo na kuna vingine. Sasa hivyo vingine ima haviko kabisa au taratan fatara. Saa ingine jua likiwa kali hupata chaji, ni maanake vingine mva sola mpaka kuwe na jua. Siku za mivua sola nyingi huwa ni dhaifu, hazina mwangaza. Na wengine wako namna hiyo. Sasa tatizo na mke alomoa, voltage yake ni kubwa, watts zake ni kubwa, zataka 3 phase, wewe moja huna. Sasa ikithubutu ataachishwa, lakini haya tutakuja katika masala ya fasl au abala. Abala tulun fi dhakar, manini bala qadirina ala an nusawiya. Unaona kidole changu, vingine vifupi zaidi ya hivi, vingine virefu zaidi. Sijakwambia kipimo cha kidole ndo kipimo cha kidole, lakini nakupa mfano uelewe kwamba hivi vidole kama hichi tunachokiona, bila shaka tofauti kama mimi vidole vyangu havifanani na wewe na kidole chako hakifanani na changu. Sijui umefahamu kidole cha pili. Cha kwanza kilikuwa ni maarifa, cha pili ni nakira. Sasa pete uliokwenda kuinunua haingii kidole chako, ukiingiza kinguvu utaivunja pete. Tufanyeje? Na mimi nataka hivi pete yako ni bana bana, lakini waiumiza hiyo pete, pete alalamika. Kwa hiyo ikithubutu kwamba mume mke hamuwezi mume kwa abala au wamekisia kwa abala, wewe wapenda mbio ndefu, mwenzako apenda 100 meters zamtosha, akikimbia hapa mpaka pale tayari tabani, wewe kumkimbiza hapa mpaka Mwanza itaweza? Tafuta mwenzako. Kila mtu Mungu kamuumbia mwenzake. Wewe unaweza unakumwona na mwenzako akwambie bwana, ukiweza kusaidia, ukiweza kupata dawa za kuongeza ya Allah masafa marefu, ya Allah bismillah. Hili tutakulazimisha. Mume hataki kuacha, lakini hii yaitwa ikrahun bihaq, ni kumlazimisha mume kumwacha kwa haki, kwa kuchunga maslahi ya nani? Mke. Kwa mfano wewe sasa, chukulia wewe mume umepata mke kinyume sasa, kinyume kabisa. Wewe namna ufanyavyo ya mke mwenyewe mashallah, usoma Yasin wa Qur'an hakim, lakini hata habari hana. Vipi vipi utajijua wewe vipi? Wewe mwenyewe utasema hapa mimi nakhiniwa, hapa si mahala pangu, mimi kutafuta swimming pool hii bahari siwezi. Wataka waogeleaji mashuhuri sana. Sasa na wewe, wala hunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'rufi. Sasa hapa pia wajua sisi hasa wanaume wengi twaona tukishasemewa talaka twaona mambo yote tumeachiwa sisi, lakini kuna mambo hayako kwenye uwezo wako, tutakuachisha wataka hutaki, bora ya thibiti. Ikrah bighairi haq ni kwamba mtu amekutishia, amekushikia bunduki, na iwe ni bunduki, sio ni kijibao kimepakwa rangi, au ni mtu amekwambia nitakupiga makofi. Ukimwangalia licha kukupiga kofi, hata ukampana panga hawezi kukupiga. Sema mimi sikumwacha bwana, lakini fulani aliniambia. La, nishati zipatikane zile shurutul ikrah zilotajwa tano, ambao kwamba aweze kwanza akuhadith kwa jambo ambalo kwamba litaleta madhara. Sio mtu akwambia nitakutufia mate, Ambie niogeshe nayo, simwachi mke wangu. Kisha iwe ni kwa kitu ambacho kwamba ima kitapoteza maslahi ya kiungo au kitapoteza nafsi. Niyo atakupiga panga, atakupiga shoka, atakupiga bastola. Sasa pale akikushikia kinguvu, sema mke wangu bwana ananiambia nitakunywa sumu, mwambie fanya mix hasa. Kwani uhai uliomletea ni wewe? Maana watu wengine kwambia mimi kwa sitaki, lakini kanitishia maisha. Anambia bwana usiponiacha nitajiua. Jua shauri yake. Mchezea jivu mwache ile mchongo. Lakini ukiitoa tutakwambia umeitoa mwenyewe. Lakini ukitishiwa wewe kwamba atakufanyia nitakunywesha sumu hapo, na ukajua kwamba aweza lile alokwambia kulitekeleza kweli. Maana kuna wengine bwana usinichezee nitakuharibu mimi uso, anakwambia tu, anakutishia nyao. Lakini wewe ukimsukumia mkono kwambia mimi sikuzoea kupigana mbele za watu, utapambana saa nyingine. Si mpiganaji, anapenda kutishia watu nyao. Sasa iwe ni kweli ile tishio, jamaa akakushikia kisu na unamjua huyu, akikitoa kisu hakirudi patupu. Lakini mtu sio amekushikia kalamu, sio amekufanya nitakutukana, tukana. Nani alobambuka na matukano? Alitukana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakubakishwa. Lakini wapi? Mtume amebaki ni mtume na walomtukana wako wapi? Na hali ni hiyo hiyo. Sababu wewe wajijua, alikuwa na matukano hata akisifiwa ndo hana, na alikuwa na sifa akitukana ndio amekuwa mchafu. La, leo wangapi hutahirishwa na si wasafi, na leo ni wangapi huchafuliwa ni wasafi? Wamesafishwa na Mungu, utamchafua wewe kiumbe? Kwa hiyo zikipatikana ile shurutu likrah, tutakwambia sasa hii talaka haipiti. Kadhalika isiwe na khiari katika kulazimishwa. Mtu asikwambie muache, chagua ima talaka moja au talaka mbili. Kweli mtu kakushikia bunduki, kakushikia panga, kakushikia mshale, lakini amekwambia chagua moja katika mawili, ima muache moja au muache mbili. Wewe ukasema afadhali moja, tutakwambia imepita. Kwa nini? Kwa sababu kulazimisha ni yeye, lakini chaguo la moja la nani? Lako. Na masala ni haya haya katika saumu, masala katika ikrahi yote, isipatikane ikhtiari kutoka kwako wewe.